Lakini jemedali wa vita alipokaa pale, vyote vimekwisha. Ni amani. Yesu anahubiriwa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante baba. Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Awali ya yote, ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa heshima hii kubwa ya kunipa kibali cha kusimama kuyasema maneno ya Mungu mahali hapa. Nawashukuru CMF kwa kuona kwamba ni vyema nisimame niseme maneno ya Mungu. Nawashukuru wenyeji wangu wa Changanyikeni. Mungu awabariki sana kwa kutukaribisha vizuri sana. Nashukuru vijana wangu kutoka TAG wa Moyo, nikianza na CMF Kwaya. Mungu awabariki sana kwa kuambatana pamoja na mimi. Na pia nawashukuru vijana wangu wa Siloam Kwaya. Hii ni kwaya ya uinjilisti pale Tuamoyo. Ni kwaya ambayo mnasafiri nayo mara nyingi. Nimejiwekea utaratibu mara moja kwa mwaka natoka na kwenda mikoani, na vijana hao nasafiri nao, hawana wasiwasi. Jioni ya leo tunaendelea na habari njema. Ndugu zangu wachanganyikeni, leo ni siku yangu ya nne nasimama kusema na wewe. Naamini kwamba hata sasa uko uliko unasikia. Sina mpango mwingine wala sina agenda nyingine. Agenda yangu ni moja tu, kumhubiri Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu, Yesu ambaye kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ajabu, maisha yake yalikuwa ya ajabu, kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa ajabu. Biblia inasema ya kwamba Yesu alitabiriwa hata kabla kutabiriwa. Naona wako wafalme wengi, lakini hakuna mfalme aliyetabiriwa kabla ya kuzaliwa. Wako wakuu wengi wa nchi hawajatabiriwa kabla ya kuzaliwa, lakini Yesu ndiye mhubiri. Biblia inasema ya kwamba miaka 2000 kabla ya kuzaliwa kwake Yesu alitabiriwa. Nabii mkongwe Isaya anasema, tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, jina lake Emanueli, Mungu pamoja nasi. Huyo ndiye ambaye jioni ya leo namhubiri. Sitangaza habari ya dini, sitangaza habari ya siasa, nahubiri habari njema za wokovu ziletwazo na huyu Yesu Kristo, ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anasamehe, Yesu anaponya. Yesu akaja duniani, alikuja kwa agenda moja tu, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu alipokuja duniani, Biblia inasema ya kwamba alikwenda huko na huko akihubiri Injili, alikwenda kijiji hadi kijiji, alienda mtaa hadi mtaa, alienda mtaa hadi mtaa. Na jioni ya leo Yesu yuko Changanyikeni, Yesu yuko Changanyikeni, Yesu yuko Changanyikeni. Ngoja nikwambie, wakati ule Yesu alikuwa adimu, alikuwa hapatikani kwa urahisi. Ndio maana msiku mtu mmoja alitembea na mgonjwa, alipoona ya kwamba mambo yamezidi, akapanda juu ya paa, akafumua paa, akafumua bati. Wakati wa Yesu yuko ndani anafanya vitu vyake, Yesu ghafla anaona kitanda kinashuka na mgonjwa anashuka, wamefumua paa, kwa sababu Yesu yule mtenda mema alikuwa mahali pale, na kwa sababu ilikuwa ni adimu, walilazimika watu kufumua paa wamwone Yesu. Hey, shauri yako wewe unayesikia Injili unakaa huko, lakini wenzako walimtafuta Yesu wakati wewe haikuwa rahisi kumwona Yesu, maana Yesu alikwenda kijiji hadi kijiji, ilikuwa anakuja hapa kama hapa Changanyikeni, watu wanakuwa na wagonjwa, wanamfuata Yesu, wanamtafuta yuko wapi, wanasikia Yesu yuko Changanyikeni, wanakimbia na mgonjwa wao, wanafika Changanyikeni, wanaambia Yesu ameondoka, amekwenda Alipo